Ongea mingi.
Hadi akili. Aki asanti. Asanti sana Purity.
Na Purity unaishi wapi?
Asanti.
Kila mahali tu. Kama venye niliwaambia. Na msijali, hakuna mtu atawagusa. Na ni hivyo.
Asanti aki umetusaidia, lakini hawa walikuwa wanatuchanganya.
Walikuwa wana confuse ili muchanganyike.
Eh? Oh, Lotusu.
Mimi nadhania hawajaenda mahali.
Hey.
Na ni kama naona
Hawa
Ngoja.
hawajaenda mahali.
hawa nyuma yako.
Asanti sana mtume.
Amani ya Mwenyezi Mungu wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi.
Amen.
Amen.
Vita mnavyopigana navyo sio vita vya kimwili na nyama, ni vita vikuu. Niliwaambieni na nazidi kuambieni, nahisi munanielewa.
Ndio tunakuelewa.
Ndiyo tunakuelewa.
Kwenye macho zenyu munaona ya kwamba mumewaweza. Ndo hawa hapa, jitokezeni,
We, wapi?
Wapi sasa?
jitokezeni.
Hey.
Tena ni nyinyi mmekuja na watu wa white tena.
Wamekuwa watu wengi.
White ni wengi sana tena.
Fire in the mighty name of Jesus.
Hebu tukimbie nyuma yetu.
Fire in the mighty name of Jesus.
Wewe mama,
Walikuwa wapi?
ngome hii ya kichawi na waamuruni.
Watu tuliwaambia hamniwezi, hamniwezi, lakini mnakuja na
We.
We,
Sasa tufanye nini sasa?
hii ni stress. Unajua mimi hadi mpaka naumwa na kichwa. Lakini hata tutachoka hata kama tuko peke yetu. Unajua sahii tuko peke yetu. Lakini unajua sahii hakuna mtu tuna depend bila Mungu na sisi wenyewe. Na Mungu pia amesema wenye wanajisaidia ndio wanafanya nini?
Nisaidike.
Wanasaidika.
Na hadi ile Bible nilisaidiwanga nilisahau Kenya.
Ile yenye ulinunuliwa. Sasa na pasta ameenda na nini yake? Bible.
Sasa ameenda na yake.
Yote alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani,
Alimaliza yote, yote alimaliza yote. O yote alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani.
alimaliza yote alimaliza yote msalabani,
O yote alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote.
alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani,
O uchawi wote alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani.
maliza yote, yote alimaliza yote msalabani,
O yote alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani.
yote alimaliza yote msalabani,
O hata uganga aliumaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote.
yote alimaliza yote yote alimaliza yote msalabani.
Tuombe tu ndo Mungu atusaidie.
Tuombe.
Kila uombe.
Oh, tuombe.
Sawa, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa mbinguni, Baba tunasema ni asante Jehova Nisi, Jehova Rafa, mfalme wa mbinguni. Baba tunakuita Jehova Nisi ukawe kimbilio katika maisha yetu Jehova. Baba tazama wakati huu Jehova Nisi tunakuita. Baba tazama waganga na wachawi hawana uwezo na mamlaka katika maisha yetu mfalme.
Yes.
Baba tazama safari hii Baba tunayoendeleza Jehova Kristo. Baba tunaitisha nguvu zako, rehema zako Jehova Nisi. Baba ukaweza kutuongoza, ukaweza kutulinda Baba, tuokoe na waganga na wachawi Jehova.
Yes.
Jehova Nisi, ukaweze kutufunika kwa damu yako Baba, tusikaweze kuonekana na mapepo na wachawi katika jina la Yesu Kristo mfalme wa mbinguni.
Yes.
Baba, tunapoendelea na mission hii Jehova Nisi, Baba tunakuita Jehova, ukawe kielelezo, ukawe mtangulizi wetu Jehova Nisi, popote tutakapokanyaga Jehova, wacha kibali chako, uwepo wako, neema yako, nguvu zako Jehova Nisi zikaweze kuwa juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo mfalme wa mbinguni.
Yes.
Baba, tunaitisha uwepo wako, nguvu zako, rehema zako Jehova Kristo kaweze kuonekana. Mfalme wa mbinguni Baba, tunakuita Baba, tufungue macho ya kiroho tukaweze kuona mahali Malika amewekwa Jehova Nisi. Baba, tazama wengine wetu tunalia, tumeacha manyumba zetu Jehova Nisi. Baba, tazama hawa Baba ameacha mtoto peke yake. Jehova, tuonee huruma Jehova, ukaweze kututangulia, ukaweze kututangulia katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa mbinguni Baba, tunaitisha rehema zako, tunaitisha nguvu zako Jehova, ukaweze kututangulia, ukaweze kutuongoza Jehova kwa kila hatua tunayochukua Jehova.
Yes. Yes.
Baba, tunakutanguliza katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Baba, tunasema ni asante kwa kila jambo.
Yes.
Asante kwa uwepo wako, asante kwa rehema zako, asante kwa nguvu zako mfalme wa mbinguni. Baba, ukaweze kuinuliwa na ukaweze kupewa sifa.
Yes.
Jehova Nisi, tunakuinua tukisema ni asante. Yesu Kristo, wacha ukaweze kuinuliwa, ukaweze kupewa sifa, maana hakuna mwingine kama wewe. Baba, ni kwa machache Jehova tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Cameraman, si unajua kuomba.
Mungu.
Unajua mafans walisema ufungue church. Sijui kama uliona hiyo.
Kufungua kanisa, watu wasidhani ni rahisi. Kufungua kanisa ni wito. Kujua kuomba si ati unaweza fungua kanisa. Hiyo nitawaambia tu hiyo.
Ni wito.
Kuomba tu ni wito. Kanisa ni wito. So it needs a lot of nini sana.
Cameraman, huku kwa hii shimo mimi naona kuna kitu.
Eh?
Kwa hii shimo wewe huwezi shuku kuna kitu.
Teremka huko ama? No, nasikia nimechoka wa. Nimechoka sana.
Testing, testing. Nimetupa miti nione kama itashikiliwa. Lakini sioni kama kuna kitu.
Mama unajua yeye ndio kwa wale wacha wenye tushaipata nao. Ni mkali.
Amka. Amka sasa, wacha kuongea kama umesikaa.
Mama ni mtu anaweza jifanya invisible.
Hebu amka. Ushaona mchawi mwenye anajifanya? Mimi hata sijawahi iona.
Sinakwambia kwa wachawi wote tumepatana na wao. Huyo mama hapana.
Ati anajifanya ati haonekani. Hebu sasa utakaa hapa.
Mimi nimechoka.
Mimi acha nichungulie.
Na kitu naona.
Naona giza giza tu.
Sasa tufanye nini juu ama turudi tu?
Tunarudi wapi?
Eh?
Tunarudi wapi?
Tunarudi tu.
Hatuwezi enda home. Wacha tufanye aje? Juu unaona hao wachawi. Si hata wewe kai nini ninakuwa hivi?
Ai, sauti zinatoka wapi?
Unasikia sauti? Hai. Ni nini?
Ai. Ai.
Wewe unasikia sauti kwanza?
Mimi nasikia tear gas hawa.
Hebu amka.
Ni kama kitu kama tear gas.
Hai! Kuja uone, kuja uone, kuja uone, kuja uone.
Nini? Nini?
Kuja tu uchungulie.
Nini kwa?
Unaona?
Chai, kuna watu naona. Ama ni ule mama, hebu tuende.
Kai, ndio hawa. Haki nyinyi hamchoki kufanya tena mchana. Mchana, mchana hii mzima.
Kai. Nyinyi.
Mnafanya nini sasa?
Kwanza hebu. Naona huyu msichana ni mrembo.
Wewe sasa
Huyu msichana ni mrembo.
Yu wetu tutafaulu.
Find the mighty name of Jesus.
Lazima
hamtafaulu.
Find the mighty name of Jesus.
Faulu.
Hamtafaulu.
Find the mighty name of Jesus.
Hey.
Katika jina la Yesu Kristo.
Guy, sasa
Katika jina la Yesu Kristo.
Tena ni nini?
huyu msichana mrembo hivi unamweka hadi kwa uchawi.
Nakwambia ameingia box.
Sasa utaingiza watu wangapi kwa wachawi?
Navurutanga mtu pole pole.
Guy.
Pole pole.
Sasa huyu mama shida yake ni
Huyo Malik ako hapa.
Malika kwa wapi?
Malika ako wapi?
Ako hapa.
Auntie, usitoe Malik kafara. Mwache Malik akuwe mume wangu.
Eh?
Wewe.
Hey.
Ati?
Eh, usimtoe kafara, mwache akuwe mume wangu.
Wewe unajua nini? Unataka kuniletea mambo gani hiyo?
Usimtoe kafara.
Hakuna. Huyo unajua anatuletea faida mingi hapa.
Usimtoe kafara Malik. Ah ah, usimtoe.
Unafikiria kukua wadosi hivi ni nini?
Hey.
Ni mali kawezi hakuna.
Acha na yeye akuwe mume wangu, auntie.
No.
Mwache akuwe mume wangu.
Nakwambia uwezi.
Mwache.
Sasa huyo naye amekubali
Uwezi.
Nataka akuwe mume wangu, auntie.
Ukitaka hata nikugonge nitakugonga wewe.
Ah, usimtoe kafara, auntie.
We.
Usimtoe kafara.
Usijaribu, usijaribu.
Usimtoe kafara. Usimtoe kafara.
Malik lazima.
Mwache akuwe mume wangu. Hapana, usimtoe.
Nakwambia namtumia yeye.
Bishaneni kabisa, bishaneni.
Hapana. Nakwambia.
Usimtoe. Usimtoe auntie, sitaki mambo
Kosane.
Inaweza kuwa
ya pesa auntie.
Usilete hapa maneno, mimi nataka pesa.
anatuchanganisha.
Hapana auntie, sitaki pesa mimi.
Unajua pesa ndio inafanya kila mtu anakaa hii dunia.
Mimi sitaki pesa auntie, nataka Malik akuwe mume wangu.
We, atunataka mali, kunataka mali.
Atakuwa mume wako.
Eh, akuwe mume wangu.
We.
Guy.
Usimtoe kafara auntie.
Tafuta mwingine na si mali. Nakuambia hakuna.
Acha Malik akuwe mume wangu auntie, usimtoe kafara.
Ni anti, nataka mali kawe mali hawezi kuwa mume wako.
Sasa hey.
Mwache akuwe mume wangu auntie.
Nataka nimfanye kafara
Hapana.
Hapana, usimtoe kafara auntie, usimtoe
na nini?
Nyamazeni.
kafara.
Ona huyu tena, ona. Tena amerudi hapa.
Munachanganyishwa.
Kila saa nakuja, kila saa nakuja.
Eh?
Huyo mtu nitamfanyia aje?
Munachanganyishwa.
Hakuna.
Hakuna cha huyu kuwa Malik mume wake.
Eh.
Kila saa nakuja, kila saa nakuja.
Anataka kuwachanganya.
Hey.
Oh.
Kwani anatuona kila mahali penye
Oh.
Find the mighty name of Jesus.
niko ananiona. Penye niko ananiona.
Fire!
Find the mighty name of Jesus.
Fire!
Hakuna.
Find the mighty name of
Hakuna.
Fire!
Jesus.
Niwezi.
Find the mighty name of Jesus.
Fire!
Katika jina la Yesu Kristo.
Sasa mnatoroka wapi?
Find the mighty name of Jesus. Chomeka katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe! Shindwe!
Chomeka katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe!
Huyu mtu wa anatutafuta
Shindwe!
Find the mighty name of Jesus.
sana.
Na mikono zake
Huyu mtu wa
Find the
hata ziko na power.
anatutafuta sana.
mighty name of Jesus.
Power inanichoma.
Shindwe!
Power inanichoma.
Katika jina la Yesu Kristo.
Chomeka!
Chomeka katika jina la Yesu Kristo.
Chomeka!
Power inanichoma.
Chomeka katika jina la Yesu Kristo.
Chomekeni!
Inanichoma.
Yes, Holy Ghost fire!
Find the mighty name of Jesus.
Fire!
Tunachoma moto.
Fire!
Moto.
Fire! Chomekeni. Ni mmetuhangaisha haki.
You can't get me. You
Mali
Find the mighty name of Jesus.
can't get me. You can't get me.
Katika jina la Yesu Kristo.
hii hapana.
Ninakukemea katika jina la Yesu Kristo.
Nauliza kwa mara ya mwisho.
Malik ako wapi?
Hamwezi mpata, hamwezi mpata, hamwezi
Ninawauliza kwa mara ya mwisho.
Mumpati.
mpata.
Ni wetu.
Kafara lazima nitoe.
Mko na kiburi.
Malik yuko wapi?
Na yeye ndio nitatumia kuua wengine.
Wewe mama uko na
Mko na kiburi.
Kila saa, kila saa penye niko.
kiburi wewe. Uko na kiburi wewe mama.
Kila saa penye niko huyu mtu anatafuta nini?
Ulidanganya rafiki zangu kuwa wewe ni mtu mzuri mara ya
Acha
Malik ni wetu.
kwanza.
hebu ondoka.
Aki.
Ondoka. Ondoka enda zako. Ondoka enda zako.
Hatuondoki.
Find the mighty name of Jesus.
Fire!
Wako ai, wameenda wapi?
Fire!
Eh.
Wameenda wapi hao? Wameenda wapi?
Wameshaenda. Mimi unajua mimi nachukia kelele yao. Wala wananichanganya hadi akili.
Wanaongea mingi.
Aki asanti. Asanti sana Purity.
Na Purity unaishi wapi?
Asanti.
Kila mahali tu. Kama venye niliwaambia. Na msijali, hakuna mtu atawagusa. Na ni hivyo.
Asanti aki umetusaidia lakini hawa walikuwa wanatuchanganya.
Walikuwa wana confuse ili muchanganyike.
Eh? Oh, Lotusu.
Mimi nadhania hawajaenda mahali.
Hey.
Na ni kama naona hawajaenda mahali.
Ngoja.
Hawa nyuma yako.
Asante sana mtume.
Amani ya Mwenyezi Mungu wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi.
Amen.
Amen.
Vita mnavyopigana navyo sio vita vya kimwili na nyama, ni vita vikuu. Niliwaambieni na nazidi kuambieni, nahisi munanielewa.
Ndio tunakuelewa.
Ndiyo tunakuelewa.
Kwenye macho zenyu munaona ya kwamba mumewaweza. Ndo hawa hapa, jitokezeni,
We, wapi?
Wapi sasa?
jitokezeni.
Hey.
Tena ni nyinyi. Mmekuja na watu wa white tena.
Wamekuwa wetu wengi.
White ni wengi sana tena.
Find the mighty name of Jesus.
Hebu tukimbia kwa nyumba yetu.
Find the mighty name of Jesus.
Wewe mama,
Walikuwa wapi?
ngome hii ya kichawi na waamuruni.
Watu tuliwaambia hamniwezi, lakini mnakuja na mapasta wengi, sijui na malaika, sijui mnaomba. Ona huyo, ona huyo, ona huyo mrefu.
Wamekuwa wengi.
Mnafaa kuchapwa.
Haya, kwa mara ya kwanza nyamazeni. Kwa mara ya pili, Nyamazeni.
Mama mnyamaze.
Mara ya tatu.
Nyamazeni.
Mnatupiga.
Nyamazeni. Nyamaza.
Mama mnyamaze.
Munaona hawa ndio vizingiti kumpata Malik. Niliwaambieni piganani nao, vita mtaviweza.
Yes.
Nonsense. Nonsense.
Yes.
Nonsense.
Yes.
Nonsense.
Yes.
Nonsense.
Yes.
Chapeni.
Find the mighty name of Jesus.
What?
Naam,
Mtume bado wako hapa ama wametoroka?
hawapo, hawapo kabisa, lakini munastahili kuwa na imani.
Yes.
Haswa wewe Hawa, imani yako ni finyu zaidi, ni finyu, unanikera
Pole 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 sana mtume.
na usinikere zaidi, maana nitakuadhibu.
Pole pole, najaribu, najaribu.
Jenga imani yako, jifunze maombi, jifunze maombi, jifunze maombi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa mtume. Sawa.
Na Yesu, umenielewa?
Nimekuelewa.
Alafu hawa niulize.
Nilikuwa na swali.
Uliza.
Huyu mtoto ambaye tulikuwa tumemwokoa alikuwa amechukuliwa na yule mama mchawi. Sasa imetokea kwamba venye tumemsaidia anatuambia anaishi kila mahali lakini hatumuelewi.
Naam, mtoto huyu yupo kwa ajili yenu, atawasaidieni katika safari hii. Nilimtuma.
Oh, wewe ndio ulimtuma?
Oh, wewe ndio ulimtuma?
Naam, ni mimi niliyemtuma akawasaidieni, maana muna imani finyu, na ndo kwa maana nawakanyeni, kuweni na imani.
Asante. Sawa sawa.
Sawa sawa, asante.
Una swali lingine?
Ndio.
Uliza.
Huyu Malik tutampata vipi? Maana hawa watu wamekataa kabisa kutueleza mahali Malik ako.
Nilipotoka hapa mara nyingine, niliwaambieni hiki kijiji kimejaa ushirikina na uchawi. Ili kumpata Malik inastahili muwe kwa maombi na muwe na imani, muombe zaidi. Imani yenyu ndiyo kizingiti kikuu. Na hisi munaona munakutana na wachawi kila wakati. Ni kwa nini muna imani ndogo? Jitieni kwa maombi, yupo pamoja nanyi,
O, sasa huyu atakuwa msaidizi wetu.
atawasaidieni.
Asante.
Yeah, asante.
Muna swali lingine?
Uko na swali? Hapana.
Amani ya Mwenyezi wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi.
Ameenda.
We.
Lakini Purity.
Kama mlivyoambiwa, mimi ni msaidizi wenu. Mulikuwa mnataka kujua kwa nini mimi naishi kila mahali. Mumeshaelezwa.
Sawa.
Yes, asante. Asante sana Purity. Tumeshukuru.
Na anaenda wapi? Na anaenda wapi? Ameenda wapi? Ah.
Kwani ameingia kwa mti?
Mimi nimeona ameingia huku, ameingia sijui wapi.
Sasa tutafanya aje?
Sasa ameenda wapi? Turudi tu.
Aki sasa toke tu hapa sasa. Tutafanya nini? Itabidi tu fast alafu
Sasa tuna fast kila wakati aje.
tuanze kuomba ile serious. Tumeambiwa, umesikia venye mtume ametuambia.
Wewe ndio uombi hawa.
Mimi ndaomba haki, ndaomba.
Sasa umesikia?
Nimesikia haki. Unajua mimi pia nataka tumalize hii mission haraka ili tuweze kumpata Malik. Na kama njia moja ya kupata Malik ni maombi sana ili ndio tuweze kumpata. Afadhali. Itabidi tu tumeomba tuende mlimani, Hata unajua sasa hata tuna mali ya kuishi.
Mlima gani?
Tunatafuta mlima at least. Tukipata mlima hivi, twende hapo kwa hiyo mlima tuombe. Si ndio?
Sasa tutoke huku ndani. Nasikia hadi nimeisha.
Tuende mlimani, unaona juu hata si tuna mali ya kulala.
Unajua tunanga mahali ya kulala, tunalala pale kwa kibanda. So itabidi hata usiku tukeshe basi tukiomba. Si ni sawa?
Lakini unajua too much of something is poison. Tumefunga karibu sijui.
Hapana, wacha kusema too much is unajua tumeambiwa tuko na nini, imani yetu iko chini. Mi sasa nitajikaza niombe. We,
Awala tuende kwa mto.
kwa mto tunafanya nini kwa mto?
Tosha hata hizi nguo zetu. Unajua tu tujue change.
Unajua mimi niliosha, oh, lakini wewe huoshangi. Mimi niliosha na nikavaa ikiwa baridi. Niliosha hii. Niliosha hii dera. Niliosha. Sasa wewe tu ndio hukuosha nguo zako. Mimi unajua mimi siwezi enda na wewe kwa mto. Kwani ulikuwa unataka tuende na wewe kwa mto? Hey.
Kwani kuna shida?
Tunaijua hiyo. Hata mimi nimeanza kujifunza. Mama wasemangi hivyo.
Sasa tufanye aje?
Tutoke tu.
Sasa tuende.
God is good. Wanasemanga all the time.
Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema.
Oh, ngoja. Ngoja.
Asante. Ama ni huyu mama amekushikilia. Unajua saa hii. Oh, asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu.
Guy, ndoa. Ndoa.
Ah, nini natoroka? Ama ni mchezo kunayo?
Hapana. Hapana. Nilikuwa nataka kuona kama imani yako iko chini. Mbona hujakimbia? Mbona hujakimbia?
Mimi imani yangu yuko chini.
Acha tu tuende guys. As you can see, tumeambiwa tuendelee kuomba na tuzidi kuomba. Tutazidi kuomba. Tunataka tuweze kufast. Sawa cameraman? Tutaenda mlimani.
Ah, mimi naye si fast ukweli.
Tutakesha huko, sawa? Tutakesha huko usiku mzima, tukeshe huko ndio tuweze imani yetu iweze kuongezeka. Kwa haya machache guys, tutazidi ku update. Na niko na imani. Kai, nimeambiwa sina imani. Lakini mimi acha tu niseme niko na imani that tutapata mali. Si ndio?
Lakini uombe hao. Unajua wamesema
Mimi wacha nikwambie, mimi sitakosa kuomba sasa, maana mimi nataka mali kapatikane haraka ili niweze kurudi kwa mtoto.
ni sawa.
So guys, we'll see each other to the next episode.